Mtazamaji, sherehe za sikukuu ya Pasaka zimeadhimishwa katika mitindo mbalimbali katika jamii ya watu walio na ulemavu wa kusikia na kuongea. Kinyume na ilivyo kawaida ya siku hii ambapo wengi huenda makanisani ama maeneo ya kujivinjari, imekuwa ni siku ya kuonyesha vipaji tofauti kwa jamii. Wycliffe Siko na maelezo zaidi.
Iwapo unadhani kuwa bubu ama kiziwi huenda kukaleta upweke, umenoa. Kwani vijana hawa walio na mapungufu hayo wameamua kutumia fursa ya kuadhimisha sikukuu ya Pasaka kutangazia ulimwengu kwamba ulemavu si kikwazo katika maono yao. Maono ambayo wameyadhihirisha wazi kupitia vipaji vyao mbalimbali.
We have very important event here. We are trying to show the talents, the skills which different people have, arts, weaving, drama. We showcase that the deaf people, they can also do any other thing as other hearing people can do.
Ingawa wengi watachukulia kwamba usanii huu ni wa kutumbuiza macho tu, kwao ni ujumbe ambao wanaomba ukufikie wewe usiye na mapungufu. Mchoro mmoja wa aina yoyote ile una uwezo wa kubeba maelfu ya jumbe ambayo maneno hayawezi kuelezea. Hivyo basi mchoro huu uliwavutia wote wenye kusikia na wasio na uwezo huo. Hima ujumbe umefika. Tafakari ya leo ni jinsi kila Mkenya atakavyochangia ili kuimarisha usawa pasi na kuzingatia maumbile ya yeyote yule. Na ifahamike fika kwamba hujafa hujaumbika.